Wengi wamekuwa wakihoji hapa, je, mimi nikinunua hisa faida ni nini? Kipi ambacho nitakuwa ninakipata? Basi naomba twende moja kwa moja hapa, mtege masikio yenu kujua ni kwamba unaponunua hisa kipi hasa ambacho wewe unakipata kama faida kwako. Ya kwanza kabisa tunasema ni dividend, gawio. Kampuni zote zinapokuwa zimesajiliwa kwenye soko la hisa huwa lazima ziwe na record zake za kuonesha mienendo yake ya kifedha, na mara nyingi kampuni zinazosajiliwa sana sana kwenye mlango mkuu, main investment market, zinakuwa zina rekodi ya kuonesha trend ya faida ambayo ilikuwa ikitengeneza. Sasa kampuni inapojiendesha ndani ya mwaka mzima ikiwa inatengeneza faida, inakuwa inapaswa kuchangia, kushare ile faida na wanahisa wake. Sasa kila kampuni inakuwa na sera yake ya magawio, tunasema dividend policy. Kila kampuni ina sera yake ya magawio kwamba ni asilimia ngapi tutashare na wanahisa wetu pale ambapo tunapata gawio, tunapata faida, kumradhi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kila tunapofunga mwaka wa fedha, kampuni husika inapotengeneza faida, basi mwanahisa unapaswa kulipwa gawio. Kwa hiyo faida kubwa kabisa ni kupewa gawio, lakini hili gawio kuna muda kampuni inaamua badala ya kulipa kesh mwanahisa, unapewa gawio saa nyingine kwa njia ya hisa. Kampuni inaamua kutoa hisa kama gawio, lakini kampuni nyingi zimekuwa na utaratibu wa kulipa magawio kwa njia ya fedha. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ambayo unapata kama mwanahisa katika kununua hisa zako. Tuangalie faida ya pili ni ipi? Faida ya pili kubwa ikiwa kama mwanahisa tunasema ni kukuza kwa mtaji wako, capital gain. Hapa kama una karatasi basi naomba uchukue, nitatumia mfano wa kampuni moja kuonesha ni kwamba hii capital gain inapatikanaje, inatokeaje. Capital gain inapatikana pale ambapo unanunua hisa kwa bei ya chini na ile hisa inapata kupanda thamani katika soko. Ninachukulia mfano kampuni ndogo iliyoingia juzi sokoni mwezi wa 11 mwaka jana tarehe 23, inaitwa Jatu, ambapo ilifanya listing kwa mwaka jana, lakini nitaongelea mwaka huu ambapo imeamua kufanya initial public offer, kuingiza hisa zake mpya sokoni kwa mara ya kwanza. Jatu amefanya IPO yake mwaka huu na IPO ilifungwa tarehe 15 mwezi wa 7, ambapo kwa hisa moja ilikuwa ni shilingi 500. Lakini tangu alipofunga IPO ikafanywa listing, Jatu amerudi sokoni tarehe 31 mwezi wa 8 kwa bei ya shilingi 500. Tarehe 31 mwezi wa 8 kwa bei ya shilingi 500. Lakini tunapoongelea tarehe 13 mwezi wa 9, Jumatatu ya wiki hii, hisa ya Jatu ilifika mpaka bei ya shilingi 1120, ongezeko la shilingi 620, sawa na faida ya asilimia 124. Sawa na faida ya asilimia 124. Hii ndo naongelea capital gain. Ni faida kubwa sana ambapo kwa mwekezaji au mfanyabiashara, sina imani kama kuna biashara nyingi ambazo zinaweza zikakupa faida kubwa ya kiasi hiki kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo tunachukulia mfano mtu ambaye aliwekeza pesa yake amepata mara mbili na zaidi ya pesa ambayo ameiwekeza ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili. Hiyo ndo tunaongelea capital gain. Kwa hiyo nimechukulia mfano wa kampuni moja ya Jatu ambapo hisa yake imetoka shilingi 500 mpaka 1120. Basi naomba tuendelee mbele kuangalia faida nyingine ni ipi katika uwekezaji kwenye hisa. Faida nyingine kubwa, hisa unaweza ukazitumia kama dhamana au rehani. Kwa lugha nyingine tunaita collateral. Kwa wewe mwekezaji ambaye unamiliki hisa, unaweza ukatumia hisa zako kwenda kuombea mkopo kwenye taasisi ya kifedha, sana sana kwenye mabenki. Lakini angalizo ni kwamba hisa unapoenda kuombea mkopo lazima ujue taratibu na sera za kampuni yako juu ya hisa ambazo unazitumia kwenda kuombea mkopo. Kuna hisa unaweza kutumia kwenda kuombea mkopo, benki wakazikubali au wakazikataa. Hiyo ni kutokana na utaratibu wa benki yako, lakini hisa unaweza kuzitumia kama mdhamana kwenda kuombea mkopo badala ya kutumia kadi ya gari au kutumia hati ya nyumba. Basi tuangalie tena faida nyingine, tunasema hisa zinaweza kurithishwa au unaweza kuzihamisha kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, sana sana kwa watu wanaohusiana, wenye uhusiano wa damu.
Kama baba na mtoto, baba na mama. Kwa hiyo wanaweza ukaweza kuhamishiana hisa hata kama mzazi anapofariki, anaweza zikahamishwa kwenda kwa kizazi chake kingine.